Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha betri na mwili wa Dyson V8, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure ili kubaini tatizo. Unaweza kuwasiliana na huduma za wateja za Dyson au kutembelea tovuti yao kwa maelezo zaidi. Mara nyingi, tatizo linaweza kuwa na uhusiano na betri, hivyo uchunguzi wa awali utasaidia kuelewa ni sehemu gani inahitajika kubadilishwa. Hatua ya kwanza ni kupata vifaa vyote vinavyotakiwa. Unahitaji screwdriver, betri mpya ya Dyson V8 na mwili mpya wa Dyson ikiwa unahitaji kubadilisha mwili mzima. Hakikisha unapata vifaa kutoka kwa wauzaji wa kuaminika ili kuepuka matatizo ya baadaye. Baada ya kuwa na vifaa vyako, zima Dyson V8 na uondoe betri ya zamani. Kwa kutumia screwdriver, fungua screws zinazoshikilia betri mahali pake. Zingatia kuwa screws zinaweza kuwa na ukubwa tofauti, hivyo ni muhimu kuweka screws kwa mpangilio ili usizichanganye. Baada ya kuondoa screws, pull betri ya zamani kwa uangalifu. Hakikisha huumizi sehemu nyingine za vacuum wakati wa mchakato huu. Baada ya kuondoa betri, chukua betri mpya na uifanye katika nafasi ya zamani. Hakikisha inakaa vizuri na kuingia kwa urahisi. Rudi nyuma na screws na uhakikishe zimefungwa vizuri ili betri isiweze kuanguka wakati wa matumizi. Sasa, kama unahitaji kubadilisha mwili wa Dyson V8, hatua hii itahitaji uangalifu zaidi. Kwanza, fungua screws zinazoshikilia mwili wa Dyson. Hii itahitaji ujuzi wa ziada kwani unahitaji kuondoa sehemu za ndani kwa uangalifu. Ikiwa unahisi kuwa huwezi kufanya hivyo mwenyewe, ni bora kuwasiliana na mtaalamu. Baada ya kuondoa mwili wa zamani, chukua mwili mpya na uweke kwenye nafasi yake. Hakikisha kila sehemu inakaa vizuri na inaunganishwa na sehemu nyingine za Dyson. Fungua screws na uziweke vizuri ili kuepusha matatizo ya baadaye. Baada ya kumaliza, unapaswa kufanya jaribio la mwisho ili kuhakikisha kila kitu kinafanya kazi ipasavyo. Washa Dyson V8 na angalia kama inafanya kazi kama ilivyotarajiwa. Ikiwa haina, rudia hatua za awali ili kuhakikisha kila kitu kimewekwa vizuri. Kumbuka, huduma ya kuchukua nyumbani inapatikana kwa Dyson, hivyo kama unahisi kuwa mchakato huu ni mgumu sana, unaweza kuwasiliana nao ili wapate huduma hiyo. Bei za huduma hizi zinaweza kutofautiana, hivyo ni vyema kupata makadirio kabla ya kuamua. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.